Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mungu kwenu nyinyi media. Mnafanya kazi nzuri sana, mnatupasha sauti, nanipa habari, mnaelimisha watu, mna programs nzuri sana ambazo zinatuweka pamoja kama jamii, na ninashukuru kutusaidia kuweka watu wetu pamoja. Na tangia hapo nadhani kwamba pia taaluma hii ya wanahabari imeweza kuinuka kidogo na imeheshimika sana sana, tukiona wale watu ambao ni wa kutoka maeneo haya wakibebea na mumefanya vizuri. Leo Kuria East tumeanzisha mchakato wa kupeana basari. Kuria East huwa tunafanya basari, nyuma kidogo tulikuwa tunapeana mara kwa mara, lakini baadaye tuligua kila kitu. Baadaye mwezi wa kwanza tunafanya ile inaitwa vetting, tunapeleka kwa kila polling station. Mimi huwa ninafanya polling station kama ndio center ya devolution yangu. So kila polling station tunapatiwa mgao. Kwa mfano mwaka huu tulisema ni milioni 60. Milioni 60 hiyo tunaigawa namna hii. Milioni 6 ambayo ni 10% tunapeana kwa SHA, yani tunaandikisha insurance card kwa wale wazazi ambao wako hali ya chini kabisa, sababu kisheria tunahitajika kufanya hivyo. Sasa watu tunachagua wale wazazi ambao ile means testing ikitengenezwa, ikikuja ikionyesha kwamba kabisa hauna uwezo, tunakulipia 300. Sasa 300 mara 12 kwa mwaka, alafu ukigawa hiyo na milioni 6 utapata kwamba ni wa beneficiaries wanakuwa 1667. Au tunawatoa kama polling station ya Nyaroha iko na stream moja, tunaipatia basari mgao moja. Ikiwa polling station kama center sasa hii iko na streams mbili, tunapeana mgao ule mmoja wa Nyaroha mara mbili, so that inakuwa ni kama ni indicator kwamba if you have a second stream it means kuna watu ni wengi zaidi. Polling station kama ya Kegonga ambaye ni kubwa iko na streams tatu, tutaongeza mara tatu. That is how we take care of these big stations ambazo ziko. Then tunafanya vetting hiyo, wazazi wenyewe wanakuja jinsi mnaona hivi, wanakuja wanakaa chini, then wao wenyewe wanajigawa kwa vijiji. Wanasema kwamba polling station hii, mfano nikipeana ya Remanyanki, labda vijiji vinachangia Remanyanki ile ni vinne. Sasa wanajikalisha kwa vijiji vyao pale, then wanagawana pesa yao. Kwa mfano kama wako na 500,000, wanasema sasa 500,000 ndio tuko nayo, wanagawana kila kijiji. Inakuwa sawa kwa sawa, then wanachagua watoto pale, alafu wanaleta, wanatuletea majina hapo hapo. Tunatoka na wale ambao wamekuwa vetted wamepata hiyo benefit. Sasa baada ya kuwa wamevetiwa, baadaye ofisi sasa inaangalia huyu mwanafunzi hivyo ndivyo tumefanya, na nashukuru Mungu kwa sababu walimu wangu hawa wameweza kutumia basari hiyo vizuri sana. Sasa cheki ile ikifika shuleni, kila mwanafunzi anaandikiwa risiti yake, anakuwa nayo kwenye record, inapunguza kwa shule fee ambaye mzazi analipa pale. So na zimetusaidia sana kwa sababu hiyo pesa ikifika pale, mwalimu mkuu naye anapata nafuu, kwa sababu inakuwa rahisi kuokota kutoka kwa ofisi kuliko ile ya kuitisha wazazi. So anapata unafuu. Kwa mfano mwalimu ambaye amepata kama wako Kiharaka kwa mfano, amepata 2,100,000 kwa mfano. Unajua hiyo ni sawia na kujenga madarasa mawili, kwa sababu akipata hiyo moja kwa moja amejenga madarasa mawili. Kama alikuwa shida ni dormitory, ataenda nayo mpaka roof. Unaona? Kwa hivyo inasaidia wakati pesa nyingi inabaki hapa. So hiyo ni sawa, na pia imetusaidia. Ninaamini basari kupeana kwa haki ndio imechangia matokeo mazuri hawa. Wazazi walimu hawa tunawashukuru, tunawapongeza, wameperform vizuri sana. Ukiharaka inapeleka wanafunzi 139 university straight. Wanafunzi wa Ntimaru ni 141. Wanafunzi wanaotoka Nyabasi East na West ni 433. Yani tumepeleka jumla ya wanafunzi 713 university kwa sababu tunapeana basari vizuri, tunasawazisha na hawa watoto wanatoka kila pembe ya Kuria East. Kwa hivyo ninaamini kwamba usimamizi huo mzuri unatusaidia watoto wetu, hata wale ambao ni hawajiwezi, maskini sana, wanaweza ku access university pale mbele. Sasa nikikuja kwa hiyo pia imenifanya nimesisitiza mambo ya SHA. Hiyo SHA ninaisisitizia makusudi. Kwa haraka ukiangalia hesabu yao ni 7,900,000 hivi. Ukiangalia nani inaitwa nini hii Nyabasi West wamekuja na 8,000,000 na 900,000 ama kitu kama hiyo. Tukienda na nyinyi Ntimaru mtaona itakuwa vipi. Then tunamchukua yule mtoto tunampa full scholarship, anasoma, na mmeona matokeo yake hapa. Our boy was the leading in Starehe. Out of 54 possible points, is it 54? 84. 84 possible points, alipata 83, kapata A ya 83. Na mwaka jana alifanya hivyo hivyo, mwingine wa kutoka Kuria hapa na mwaka ule mwingine. Kwa hivyo we've been producing very very good students. All our children wanaenda Starehe. In fact, I'm a very popular parent in Starehe. Na watoto wangu huwa wanapewa preference because we pay, we do not disturb shule. So na Alliance na sehemu zingine akina Pangani Girls, mahali watoto wangu pia wanasoma. Kuna watoto watatu ninasomesha Pangani Girls makusudi tu kwa sababu pia ni wanafunzi pamoja na watoto wangu. So tunawapea full scholarship na wao wasome, wazazi wao wasi struggle. So kuna hiyo kwa sababu ya hiyo maneno ya kutaka watoto wasome na kwa sababu pia masomo, mambo ya SHA na tunatoa kwa basari, nimechukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba ninakuwa mstari wa mbele kuuza maneno ya SHA. Kwa nini? SHA hii kuna watu tunaita CHPs. Wao wanasimamia nyumba kadhaa, wanajua hali zetu, hata mimi wananijua hali yangu. Kuna yule CHP ananiangalia mimi, ananijua, anajua nani kila mtu. Sasa hao data yao inatusaidia kujua maneno mengi, na mimi nimeweka mkazo hapo kwa sababu nataka niitumie hiyo data pia kunisaidia kujua wale wanyonge, niweze ku-intervene na basari watoto wao wasome, kwa sababu nimegundua watu maskini wanakuwa waoga. Umaskini unatia watu aibu. Kuna mtu anakuwa ni maskini kabisa, kwanza ana njaa, hawezi hata dhubutu kuomba chakula kwa sababu ni aibu. Huyo maskini hata kuenda kutafuta form ya 10 shillings hataenda, hata kuuliza kama basari inapeanwa anaogopa kwa sababu ni maskini. Umaskini una matatizo mengi sana. So ninataka kutumia kwa hiyo maneno ya SHA, nataka kupata data kutoka kwa CHPs wangu. Next time tutaanza kuinterrogate